Bale bashile nake okyo jide okyo ale jide wake wewe buila into wa itenjwa na abwa na kea muchunge ba elilwa na bombe ibi abwa. Donc i confirmation ya okyo nsao hicho, lakini ule na ule wonge nitume nawezekani ubwela ni wo ile hakikisho wainose iza weso shuto pa shibunda misao yose.
Na asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, karibu kokote ambako unakuwa uko unasikiliza matangazo yetu. Mimi ni Rajabu Wakili Kabonga, lakini kuna masikitiko ambayo tumeyapata. Ebuela Mtetezi amefariki. Habari zimetujia kwamba Mtetezi Ebuela Tresor amefariki dunia, na hizi zimekuja leo hii ya tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2024. Ni masikitiko kwa wazalendo na ni masikitiko pia kwa Wabembe. Miomo miomo ose umule Babembe bale kote chose cha isi twapata miomo, lakini tatwiki kama réellement ele vrai, mais twaboita ma enquête aussi, twapata chima confirmation, batuma confirmer kwamba kweli kweli Ebuela awa. Kwa hiyo ile miomo mango Babembe, na tunataka kwamba nilikuwa naongea kidogo kilugha kwamba Wabembe wamepoteza, na tumepata habari kwamba Mtetezi Kibukila amefariki. Licha tumejaribu kutafuta na kupeleleza, habari zinakuja kwamba kweli amekufa, amekufa, amekufa. Nimejaribu kumtafuta Bwana Prince, komanda vile wake wa Mtetezi, lakini hapatikani kwa njia ya simu na hatujui mazingira yakoje, lakini inasemekana kwamba Mtetezi amefia huko Epopo. Na taarifa ziko mbili. Taarifa moja inasema kwamba alikuwa amelewa sana, alikunywa pombe akalewa sana mpaka ikatokea hivyo akawa amefariki. Na taarifa nyingine inasema kwamba Mtetezi alipigwa kombora huko maeneo ya Epopo, bombe iliangukia pembeni yao, sawa ni bombe gani hatujui kama ni grenade kama ni nini, na hivyo akapoteza maisha yeye pamoja na SD wake. Ndio hii ambayo tuko tunajaribu kutafuta ngambo zote. Tutakwenda kusikiliza baadhi ya jumbe, baadhi ya audio ambazo zimetumwa, watu wakidai kweli kweli kwamba Mtetezi amefariki, na hivyo kama itakuwa ni hivi basi Wabembe wamepoteza Epembwe. Babembe wamepoteza shujaa, wamepoteza mpambanaji, wamepoteza mtu muhimu sana, wamepoteza mtetezi muhimu sana ndani ya tarafa la Wabembe. Kwa hiyo ni masikitiko sana, ni masikitiko sana. Kwa taarifa zingine tutazileta kulingana na jinsi muda uko unakwenda. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kuwa unapata habari zetu za moto kila siku, make sure kwamba una subscribe na kulike Baraka1 TV. Pia tuko Facebook pamoja na TikTok, unaweza ukalike na kufollow page zetu, na hivyo itakufanya uwe na kuwa wa kwanza kuwa unapata habari zetu kila siku, kila wakati, kokote ambako unakuwa uko unapatikana. Miomo miomo miomo, Mbembe Mbondo. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, tunaendeleza kukusanya kwa ajili ya kuwatembelea wazalendo. Tunaendeleza kukusanya fedha kwa ajili ya kuwapatia wazalendo chakula pamoja na mahitaji muhimu. Tunajua mazingira ambayo wako wanapitia ni mazingira magumu sana, na wanahitaji support ya kila mtu, wanahitaji kila mtu aweze kuwa karibu na wao kwa ajili ya kuendeleza hizi harakati. Unaona vita hivi iko moto sana, vita iko moto sana. Kwa hiyo ni lazima tuweze kuwasaidia wazalendo, na ili kuwasiliana na Baraka1 TV utafanyeje, nini kifanyike? Tumia hizo namba ambazo unaziona hapo, hizo zitapermettre tuweze kuwasiliana na tuchukue programu za pamoja, nini kifanyike. Hiyo ndio ambayo tuko na hiyo nayo jioni hii ya leo. Maana hizi ni habari kabisa za jioni hii za leo tarehe 15, na ni vyema tuweze kuziachia kisha maelekezo mengine tufuata. Lakini pia nimepata ujumbe mwingine, kuna mtu ameniambia kwamba hamna Ebuela yupo mzima hajafa, lakini hakutoa maelezo ya kutosha. Wanaotoa maelezo ya kutosha wanasema kwamba amekufa na wanatoa fact ambazo zinaonekana kwamba kweli amekufa. So hilo ndio ambalo liko lina tutakwenda kuzungumzia siku hii ya leo. Sitakuwa mrefu sana kwamba nizungumzie mengi sana, lakini hiyo ndio nitagusagusia tu jinsi raia walivyosema.
Taarifa ambazo tumezipata zinasema kwamba mtetezi Ebuela Tresor ameweza kufariki. Taarifa ya kwanza inasema alikufia maeneo ya Epopo ambako alikuwa amelewa, alikunywa pombe akiwa yuko na makamanda wake. Zaidi anayetajwa ni SD wake wa karibu, ndio alikuwa wako naye, na baada ya kileo kukolea sana akakufa. Sasa kilichomuua ni nini? Ndani ya kileo mlikuwa mko nini? Hilo hatujui kabisa, hatujui nini ambacho kiko ndani ya kileo, lakini kwa taarifa za awali ndizo hizo zinasema hivyo. Na baada ya hapo pia kuna kuja habari nyingine ambayo ina confirm kusema kwamba Ebuela amekufa ndio, lakini kilichomuua ni bomu limepigwa wakati akiwa yuko na SD wake na likaangukia mahala ambako walikuwa wanapatikana na hivyo kuweza kusababisha maisha yake kuondoka. Kwa hiyo hizi habari mbili ndizo ziko zinakuja, na wanasema kwamba wasizitangaze sana, wasianze kuambia watu, maana ni jambo la kusikitisha, ni jambo ambalo haliwezi likatoka hivi hivi, na mwili wake unatarajiwa kuja Baraka muda wote kuanzia leo hii. Sasa hii yote tunajaribu kutafuta watu wa ndani ili waweze kutuambia ujise nini ambacho kiko kinaendelea. Tutakwenda kusikiliza hizi jumbe za hawa watu ambazo wamezituma na tuelewe kwamba ni nini haswa SK hii ambayo imetokea ndio hivyo na nini kitafanyika. Lakini sisi kwa upande wetu kutafuta habari, kuwauliza watu mbalimbali wa karibu na yeye, makamanda wake, bado tunaendelea kuwatafuta na tutaleta full data baadaye. So tusikilize kwanza watu jinsi wanavyotoa ushuhuda zao na wanavyosema kulingana na kufa kwa bwana mtetezi Ebuela, mzalendo wa nguvu kabisa huyu. Unaona, Ebuela ni moja kati ya maelemo ambazo zilikuwa ziko remarkable mu territoire na mu province pia. Nikisema remarkable kwamba simaanishi kwa ubaya, namaanisha elema yenye ilikuwa iko inajulikana kwamba sehemu fulani kuna mtu fulani. Unaona, unaambiwa kwamba sehemu fulani kuna mtu fulani, kuna mpambanaji fulani ambaye yuko anatetea maslahi ya raia, maslahi ya wananchi walio wengi. Tusikie kwanza hii, na baada ya hapo ndo tutakuwa tumeachana hivyo. Tutakuja kukutana pia wakati mwingine kwa taarifa zingine za moto.
Batola wetu mbuka tuli na ivevo yavula manga ichiminya mtu wa ulu Tresor Mputu Ebuela mtetezi wa Seba awa Ipupu baada ya isola mahonde talwala awa ete binaola maiti yake na nsingi mbalaa meshi. Asante manga busuku bwangine nekolo yangine umule na benge ya manga lumbaka twachiminya mtu wa ulu nata ubumu mtu ushirepoke lubwilu wisaula misahau uba achana. Asante sana.
Na yaula namba bembe na surtout mboka ya Ipupu tatwike yaula na emo lunu lusuku twapata nsao wa umu GD wa mzee mtetezi awa talwala aho ino ikolo twailelwa uno msao mikumbo yetu ya ibunde yona kunge achiminya maisha ipembwe bili muchimina ete ishili mukimbulwa na wabae nibo ili ingi ino ngena manga sana ichiminya batu balete bana. Asante ubale bungele lwaine twapata ukyo msao ino ikolo saa 3 cha busuku nabeki bikyangama omi mabele.
Ok, merci weke information, twashukuru vraiment tatuna chiminya bang'omiana ite babo mpambanaji maredio bingi na bingi mbemba kyotana nibo elemana yobe Hele mana yobe ijapo akiwa ndo pingana pingana na msoshi, lakini tatuna wacha kabisa chimila kabisa nava ole wetu sana. Sawa sawa, nongena bocha sikivu ino ikyanga ngatendo pesa tara manyayo kabisa konsao byalo chete wolya walo ile lya audio alungwa byasona wakati aungirire wolya ntoibula awa ikangashiwa lungwa lebu ila iwawa. Okay, merci. Eke information.